Baadhi ya vijana wanajishughulisha na kuchimba na kuuza mchanga eneo la Kigogo na Jangwani kutoka katika mto Msimbazi wameshukuru serikali kwa kuwapa vibali vya uchimbaji tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Wamesema zamani hali ilikuwa mbaya kutokana na kukamatwa na askari na kuwekwa rumande, hali iliyowafanya wengi kufilisika mitaji yao.
Bwana, sisi tunaishukuru serikali kwa kutufanyia mambo mema, kupata kibali. Mama Samia tunamshukuru sana kwa sasa, maana kipindi cha nyuma tulikuwa tuna changamoto ya uuzaji wa biashara ya michanga kwa sababu wateja hakuna na vibali hakuna. Kwa hiyo hii sisi tunalishukuru sana, ila tunachoomba watufungulie wateja waje kwa wingi.
Mwanzoni changamoto iliyokuwepo kwamba ulikuwa ukiweka gari ukitaka kupakia, defender inapita inakamata gari, kwamba ikichukua inakupeleka kituoni, anakuambia gari haitoki zaidi ya milioni 3, milioni 4. Kwa hiyo gari zote zilikuwa zinaogopa kuja kuchukua biashara ya mchanga.
Sisi tunaomba wateja wajitokeze kwa wingi kwa sababu sasa hivi na zamani ni tofauti. Mama katurahisishia, sasa hivi tunafanya kazi kwa uhuru zaidi.